Ladies and gentlemen, in the building, msanii
Boys and girls, tuko naye sasa naona anajiita More Liquid.
wewe
More Liquid Aqua H2O man.
Aquaman. Yeah.
Bandanah.
Yeah.
Unajua Bandanah Mikasa.
Ah, for those who don't know me, mimi naitwa Mohamed Karisa Chanze, Mgiriama wa kwanza, mwenye swaga, napendwa na wanawake wote warembo duniani. Alafu ndo Mgiriama pekee ninayezungumza Kizungu fluent
Halo. Wala.
Ah!
Kenya mzima.
Wacha.
Ukimpata mwingine mlete nimlipe.
Karisa wote nilikuwa nao Malindi juzi. Karisa wote wale.
Wasema wote wale hawajui kitu.
Hakuna, hawaniwezi.
Wacha.
Yes.
Vipi, how are you?
I'm good, I'm good. It's been a minute.
I know.
I'm so happy to be back again.
Furaha kukuona manze, unajua mara nyingi nimekuwa nakucheki tu kwenye mtandao.
Mtandao. Nikiwa huko Cloud 9.
Ukiwa huko unashindwa, huyu dogo vipi, mbona kama simuelewi?
Zulu Zulu.
Mara kidogo Zanzibar, mara kidogo Dubai.
Kidogo Kigali Rwanda. Amepitia Qatar. Ama na
Safari nyingi sana. Za nini zile safari?
Wauza nini ndugu yangu?
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Maulana kwa kutupatia pumzi ya kufika hapa tena. Yeah. Always it's a pleasure mi kuwa hapa na enjoy sana. Hizo safari umekuwa ukiona, nilisema previous interview, back in the days I used to work with KRG under his record label Fast Cash Music.
Aha.
And then contract yetu ilifika tamati.
Aha.
So katikati nikakuwa sina management, sina watu wa kufanya nao kazi. Nikasema instead ya kufanya below the standard ama quality ambayo Wakenya wamenijua nayo, basi nikae chini tufunge, tusali, tuombe Mungu mpaka nitakapopata the right people to work with. So hizo safari ndio the people sasa nilipata. Right now no,
Ulikuwa unawatafuta ama?
Ama Aha.
nilikuwa na channel, but wanasema wenyewe wakati wa Mungu ndio sahihi.
So wao ndio walikuwa wanakusafirisha.
Ndio walikuwa wanasafirisha wakinipatia exposure, nikifunzwa mziki, how to invest, kupata pesa, nikipewa discipline.
Aha.
That's why leo nimeambiwa interview ni 1 na mimi nimefika hapa 12:59. Umeona discipline imekuwa hiyo.
Na katika hizo safari zako pia kuna mdada akuja akaibuka, yani akawa pia naye tunampost, yani uko in love na yeye yule mdada.
Yes.
Alafu akaja tena akapotea, simuone tena akipost.
Alikuwa mwenye nini ipi?
Eh?
Alikuwa ni mnini? Alikuwa ni mnini?
Akae Mkenya.
Of course, alikuwa na ngozi ipi?
Ngozi yake ilikuwa ni ngozi ya nje.
Udhurungi.
Yeah, she's Mexican.
Alikuwa ni mzungu.
Yes.
Mexican.
Yeah.
Alikuwa ni nani huyo?
Huyo alikuwa business partner.
Ai.
Business partner.
Interview imeisha bwana.
Wewe
Kuja na mambo mengi ya uongo.
Adile mamluki.
Huyo nimemeet kwa sababu through my official brother, manager, partner and producer David Fernandez. Kwa sababu nilikuwa na umenikata kidogo. So the people ambao nilikuwa nataka, sasa nimepata management ya inaitwa The Future Records ambayo iko na maskani zake kabisa. Official base ni Kigali, Rwanda, Nairobi, Kenya, Lyon, France, alafu sasa pia na Mexico. Hawa watu wamekuwa wakifanya audio and video production for a very long time. So waliona wakapenda craft yangu and then tukaanza kuwork pamoja. So through them ndo nimepata exposure ya kutembea dunia kidogo na nimeweza kumeet na watu kama hao ambao wanawasema umeona online. Like,
Kwa sasa ule business partner ilikuwa tu ni biashara, hakuna kingine zaidi hapo. Ule mdada sasa.
Mambo mengine Mungu akipenda.
Bandanah.
Yes.
Umesema ati ulikuwa unasafiri safiri kufanyaje? Hapo ndo sijaelewa kidogo. Yaani ulikuwa unatoka tu taifa moja hadi jingine. Mlikuwa mnafanya benchmarking?
Hiyo kwa sababu hiyo management yangu wako na hizo ma branches hizi different countries. So walikuwa nikisafiri wananifunza vitu musical, lakini pia nilikuwa napata exposure ya kujifunza vitu zingine, kumingle. Kama sasa hivi tunaongea tayari, nashukuru venye ambavyo tulifanya safari yetu ya kwanza ya Lagos imenipea collab kubwa na official producer wa Wizkid. Kwa hiyo it's a blessing.
Kwa sababu yote yote unasafiri lakini kazi kwa kuachilia kazi.
Nasafiri na nafanya kazi kwa sababu kama nikiwa Dubai tayari tumeshoot. We have a project tayari iko hapa kwa mkono. Nikiwa Rwanda nafanya collab, niko na ngoma na kina Bruce Melodie, kina Ben tayari. Because the partner nafanya naye sasa hii yeye ni Rwandese kabisa. Lakini amekuwa Kenya for a very long time na hizo branch zake zingine. Kwa hiyo nilikuwa hizo picha za sherehe, lakini behind the curtain nilikuwa nafanya kazi.
Ulikuwa ulisafiri mataifa mangapi?
Yes. Nimeenda Turkey, France, Qatar, Dubai, Johannesburg na Lagos. Hapa Africa nimeenda South Africa na Nigeria. Alafu Asia nimeenda hizo zote hizo Arab countries. Alafu nikaingia Istanbul, hiyo iko between Ulaya na Asia kidogo.
Na nasema hapo shughuli nafanya ni muziki tu bado. Biashara.
Muziki tu. Mimi sitaki mambo zingine. Mungu amenipa kipaji.
Wako based wapi wao?
Based kabisa kabisa. Rwanda, Kigali, Lyon, France.
Oh.
Yes, wako Ulaya, wako France.
Wakati tunawajua, unajua tulikuwa tunawajua mkiwa wawili na Spice, lakini Spice akaja akapotea kwenye map kabisa, tunamuona Bandanah peke yake.
Yeah.
Kama nilivyosema awali, tulikuwa tunafanya before under KRG na Nezo Montana, hiyo Film Giant na Fast Cash Music. So mkataba yetu ilifika tamati, KRG akaamua kumaliza, kila mtu akatoka, kina Arrow Bwoy akatoka akaenda kwa King Kaka, mimi nikakuwa individual, and then yeye sasa mwenyewe akaamua kujiwekea effort peke yake kama msanii. Ambavyo unaona saa hizi mashallah anafanya vizuri, si mbaya.
Okay.
Spice sasa naye
Spice sasa yeye bado
Natamani kukutana na hao watu wake wa hawa management.
Oh, management.
Natamani.
Hao Mexican na Warwandese.
Nitaacha Radio Maisha raka.
Sema hizo safari unazitaka pia.
Zaidi ya kila kitu. I'm not using a dime. Kwa kuzuri, kwa kuzuri, kuzuri.
Bali kusafiri. Kuna management zinajitolea, zinawekeza.
Hii yake ni ya kwanza. Hii ya kwanza yake anatoka nchini. Wenzake nawaona tu wanaletangwa Radio Maisha Mombasa Road, wanarudi kule kwao Donholm.
Kamulu.
Management basi inafanya kazi nzuri. Kama ni management.
Inafanya kazi poa.
Hiyo management isifiwe.
Inshallah.
Ama umeonaje management hivyo?
Yes, management nzuri.
Management na burudani ile.
Hata huyo unamsema huyo msichana part of the management.
Nzuri sana.
Yaani management yangu wananipenda. Mimi saa hizi venye tunaongea.
Ai, noma.
Saa hii venye tunaongea niko Radio Maisha live.
Management ako wapi?
Nikimaliza tu interview.
Yep.
Ukiingia kwa social zangu, social media page, ukiniona niko Kampala usishtuke. Management. Ukiniona Zanzibar usishtuke.
Nilikwambia mwenyewe, nilikwambia.
Management.
Lakini haji Photoshop. Ni za ukweli zile picha.
Wala. By the
Anauliza Clemo.
Picha inakaa za ukweli.
Ni za uhalisia zile.
Hasa ni sasa na muda.
Ni muda kweli ulikuwa kule.
Queen of the Queen of the Earth, kama unakumbuka last time nilikuwa hapa nilikupatia statement moja nikakwambia fake it to make it.
Ulizipa?
Sasa mimi nishamaliza kufake. Sasa naifanya reality. Ukiniona
Tupatie hiyo ni yako vizuri, strategy.
mimi ukiniona kwa business class niko hapo, mimi siji Photoshop.
Uko hapo kweli. Na hata kama ni sahi tu ukiwa umekaa hapa.
Asifanyi hizo mambo. Management yangu by the way mtu ambaye ni gender ya mwanaume, yani male, hiyo male gender
Ni kubwa.
Yeah.
ni mtu mmoja pekee yake anaitwa David Fernandez.
Hapo ndo huyo umekuja naye ama yupo?
Ndio huyo unamwona hapa.
Oh.
Huyo ndio peke yake mwanaume.
Hao wengine wote ni wanawake.
The rest wote mimi mambo ya kusumbua
Kwani management ina timu ya watu wangapi?
Kwa ni kama ile ya Steve. Ya Steve ndio na management.
So far so good, watu watano.
Watu watano. Kwa hivyo nasema wanne wote ni wa kike wale.
Yes. Wote.
Na wanakupenda.
Vibaya sana.
La.
Anaitwaje yule ulikuwa unapiga naye?
Alikuwa na?
Alikuwa unapiga naye madam, yule management.
Mexico huyo.
Huyo ni disclose.
Hello. Ulifika Uturuki?
Turuki nimefika.
Aha.
Hata by then nikija hapa mara ya mwisho nilikuwa na shida moja, nilikuwa na shida ya acne. So nikafika Uturuki. Management yangu hiyo hao female gender wangu akasema msanii ni brand.
Nimechoka mimi.
Hapana kwenda interview, hapana kwenda events, hapana kwenda corporate deals, alafu skin ikae smooth.
Tena. Ne, mbele imetengenezeka.
So management ime make sure. Nashukuru Mungu sasa.
Ulifanya Uturuki hiyo?
Saa hizi niko comfortable. Sasa hizi tukifanya dinner date na kuangalia kwa macho.
Ulikuwa, were you conscious about it wakati ulikuwa na acne problem?
Yeah, by then for the first time tukikuja ku premiere Kidege hapa 2017 ilikuwa tough. Even nilikuwa naogopa hizi kamera za studio.
Oh my God, pole.
But sasa mashallah nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Sema yote ni management.
Madema wa Uturuki.
There is advantage of having a female manager sometimes. Liquid.
That is the brand new ya Bandanah Mikasa, ngoma inaitwa
Liquid is liquid. Liquid.
Liquid.
We, hiyo ni pombe mnaimbia hivyo na sifa nyingi.
Hapana, si pombe peke yake. Tumejaribu kumention all the types of liquid. Yeah, kuna mtoto akililia wembe mpatie mkate.
Kwa mfano
Kama unataka chai t-shirt gaubare. Alafu tumeweka liquid ya watoto na ile liquid ya gizani napenda Clemo. Hiyo tumeiweka pia.
Hiyo pia ni liquid.
Gani?
Clemo, liquid ya Clemo naijua.
Ni gani hiyo mwanangu?
Sisemi.
Jaba juice.
Liquid is liquid.
Na mbona jamani amesahau hiyo? Mbona amesahau hiyo jamani?
Mbona umesahau hiyo?
Mbona amesahau?
Yeah.
Jaba juice. Leo, but mbona hujaniletea, nasikia iko available?
Jamaa juice. Mimi sijaungana naye lakini ukweli.
Uongo. Na vile kuna watu yani ndio their favorite drink.
Hakika. Lakini itabidi nimeitafuta. Yaani nikutafutie wewe.
Itabidi. Oh.
Mimi
Asikie.
Alinitafutia wewe.
mwenyewe napenda ile
Unapenda ile shughuli.
Original.
raw material yenyewe nayo.
Oh.
Si ati sijui ifanywe fanywe nini ah.
Na hiyo tunaambiwa ni nini?
Liquid is liquid.
Liquid.
Ndani ya Radio Maisha 20 minutes baada ya saa 8. Yes, mimi naitwa Mwende Macharia.
Eba ite Clemo 24 on the ones and twos, tuko naye DJ Genius mjengoni, tuko naye Bandanah.
Yes.
Jamaa liquid. Ngoma inatokana na inspiration ya nini?
Ngoma inatokana na inspiration ya we as Kenyans most of the time, Kenya ni especially Nairobi. Hii ni city ya sherehe, watu hawataki makasiriko.
Hata mashinani siku hizi.
By the way, tuseme Kenya in general watu hawataki makasiriko kwa sababu wanasema philosophy ya life, shida zinakuwaga nyingi Kwa maisha yako hii shida zinakuwaga 70%. So the moment ukipata chance ya kuenjoy, enjoy.
Nasema liquid lazima
Lazima ihusike, ikuwe chai, ikuwe maziwa, ikuwe mnazi, liquid is liquid. So the inspiration nilipata behind somewhere like inaruhusiwa, kuna ngoma fulani ilikuwa kali sana ya zamani ya Ghana. Yes, ilikuwa na hizo groove, so tuka chop kidogo and then tukaigenerate, tukaipatia maneno yetu ya Kiswahili, tukaiswahilisha.
Ngoma gani hiyo?
Ah, hiyo nikidisclose sasa kila mtu ataanza kuifuata.
Ni kama I'm thinking there's a song.
Groove unaipata?
Eh.
Ehe.
Nikuulize, wewe mwenyewe liquid gani wewe unapenda? Liquid.
Sasa bwana, kusema ukweli wa Mungu, mbele ya umati kadamnasi.
Kadamnasi halaiki ya watu.
Halaiki ya watu. Mimi tangu nizaliwe sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti kitu chochote, situmiki mhadarati wa aina yoyote mi kwangu haupandi, kwa sababu mama yangu ananiambia, mtoto wangu wewe uko na energy ya kuzaliwa. Sasa ukiongeza na mihadarati utafiatu. So nilichukua hiyo kutoka kwa mama.
Ushawahi jaribia?
Niliwahi kujaribu, walikuwa wanajaribu kunipea hiyo majani majani hiyo.
Walikuwa wanajaribu.
Hiyo majani inatoanga moshi hiyo.
Jaba. Oh, ulianza na bangi?
Walijaribu kunipea hiyo siku moja. Nilicheka kuanzia Likoni mpaka Ukunda. Mimi nacheka tu.
Unacheka tu.
Driver hata akipiga honi mimi nasikia fun.
Sasa hiyo stara yako ni gani? Sasa stara yako kubwa ni gani?
Stara yangu iko ndani ya management yangu.
Wanawake.
Wanawake.
Ah ah.
Oh, gani?
Management yangu inanipea tu raha. Mimi nikiwa nao nasikia raha. Tunatembea, tuna explore.
Si ndio hao. Tumesema wanawake pale ni watani wanne. Mmoja ndio so. Hapo ndo raha iko.
Stare yangu ni mziki. Mimi ni chizi mwenda wazimu wa mziki.
Na management.
Tupika box kwanza. Anatuambia vitu nyingi za uongo uongo sasa.
Kwa sababu kuzungusha.
Maana kumbuka ametuambia tunataka kusikia advantages za ni kitu ambacho atakuwa anatupatia live.
Za kuwa na manager wa kike.
Nawaambia.
Kwa sasa, kwa hii show. Meanwhile the song is on YouTube, they can go and watch it, right?
Unafaa kuwatch, ku stream, subscribe and share, iko kwa YouTube. Saizi tuko na 1 week and a half. Yes, so gonga like, subscribe, tupige hizo ma million views, watutambue duniani. Inapatikana YouTube, Bandanah Mikasa, ngoma inaitwa Liquid, produced by David on the Beats, video by David Fernandez. Inapatikana dunia mzima kwa digital platform zote.
Tuko mbele pamoja. Tupatie advantages za kuwa na manager mwanamke jamani, Bandanah.
All right. Kwanza the advantage number one, women wanakuanga na ile, wako na hiyo, wanajua kusukuma. Like wanasema nyewe nyumba bila mwanamke ni sawa na choo. So kufanya kazi na female manager, kwanza wao wanakuwa wako on time, wanajua kusukuma deals, wanajua kupush.
Muhimu sema una wanawake wanne na jamaa mmoja.
Like the guy I'm talking about, David producer ama David on the beat, yeye ndio mastermind wa hiyo plan yote. And then tukaamua kuinclude pia women kwa sababu running around with women hiyo ni blessing nyingine kubwa sana kwa maisha. Hakuna dunia yenyewe bila wanawake inasimama hii.
Advantages.
Yes, unapita hivi DJ Genius, hivi DJ unapitana na Clemo, hapana. Mimi naomba nishuke kwa hii dunia. So kufanya kazi na wanawake wanajua kupush, wanajua kupitch.
Unatupanga.
Sasa wewe si uangalie Diamond, success yake ilianzia wapi?
Oh, mama ni
Since time walianza kufanya kazi na yule baby mama wake ndio kila hiyo international recognition yote ikakuja.
Zari ndio unaita baby mama?
Ni baby mama wake wewe.
Zari mzima boss lady. Umeamua umreduce to a baby mama.
Si ndio baby mama, si wao wana co-parents sasa hivi.
Endelea tu. Haya, ehe.
Yes.
Hiyo ni advantage moja.
Advantage moja kwa sababu
Ni moja sema tu nyingi.
wanawake kwanza ni watu wa kwenda on time. Hawana mchezo ukifanya nao kazi. Sawa?
Kweli kabisa.
Hakuna mchezo ukifanya kazi na mwanamke. Kiki boys nasema bro tuende interview, ngoja kidogo tutaoga in the next 30 minutes. Mwanamke tunaenda interview saa 7, saa 7 on the dot tuko hapo. Kwa hivyo
Mbona hujakuja tena mmoja basi tuwaone akina Clemo?
sasa jamani, wengine nimewacha Kigali, wengine nimewacha Lyon. Clemo namtaka sana huyo wa Mexico. Mimi nakupa namba bro. Umenisumbua since last year December.
Bana, twende kwa advantage.
Nimesikia umezungumzia collab nyingi sana ambazo umefanya na hawa kina ama mabi au ama I mean management imekusaidia kufanya na different people. I've had Bruce Melody and others.
Nigeria pale umesema pia umepiga kazi na watu.
Yeah.
Hizi kazi zote utazitoa kwenye album au utazitoa kwenye mtindo upi?
Anataka kwanza saa hizi Wakenya lazima wafeed kwanza mziki mzuri, kama wape tu back to back kwanza. Wakishakupea sikio sasa ndo unaanza kuwafanyia zile zinaitwa project. Projects zinakuanga album.
Kwa hivyo sasa zinatoka kama singles kwa hivyo.
Saa hizi zitatoka kama singles. Na uzuri master plan yuko hapa. Bro, mimi nimepromise hapa Queen of the Airwave and the King of the Airwave afternoon shows. Kila after 3 weeks tunataka ngoma.
After?
3 weeks nataka ngoma.
Inaachiliwa.
Yes.
Bro, umeisikia hiyo?
Sababu ngoma zipo tayari, ni kuachia tu.
Ngoma zipo tayari, yes. Kwa sababu hii tukisafiri tumesema hatuendi tu for fun, ile ku explore na nini, tunafanya kazi. Yes. Kama juzi video ya Liquid watu wengi imewashtua kwa sababu wanadhani imeshtua, let's say si Kenya. According to hiyo groove yao madansa wanaileta the locations and idea, lakini video imeshtua hapa hapa Kenya, Mtwapa. Yes. Kwa hivyo tukienda sherehe zetu Mtwapa tunafanya kazi.
Oh.
Tukiwa Tanzania tunafanya kazi. So pia Liquid inakuja na remix kama mbili.
Oh.
Moja itakuwa ni Kenyan All Stars na ingine nataka kupea majirani zangu Tanzania, nitaweka wale ma big fish. Yes, kwa sababu ngoma ina impact fit na imependwa, reception ni kubwa sana yani. Na for the very first time mimi every time nikikuja hapa ku premiere audio yangu, mambo inakuwaga na boil kutoka hapo, inachemka tu sasa.
Napendaga sana wasanii, hasa kama ametoka na Mombasa fulani, anajua kujipigia debe mwenyewe.
Ah, lazima.
Hata hatunaga kazi nyingi hiyo siku.
Mimi
Nafikiri wengine wanaweza ku reach out on social media. Tell them how.
yeah. Yes, kwa Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, mpaka niko mpaka Tinder na Skype, mpaka Telegram. Natumia jina same same tu, Bandanah Miqassa.
Uko mpaka Tinder?
Niko mi hakuna social platform situmii.
Na unakuanga active zote.
Niko zote zote zote, lakini kwa YouTube channel natumia jina moja tu, Bandanah Miqassa. Bandanah iko na H alafu Miqassa. Hapo utaweza kuni reach kwa digital platform zote kama unataka kununua mziki hizo ma Spotify na platform zote. Natumia Bandanah Miqassa, Instagram same same, Facebook, Twitter na zingine zote.
Tinder inakupelekaje?
Si ndo management imetoka huko? Unadhani management imetoka wapi?
Hey! Hey!
Management imeanzia huko.
Kwa sababu ya muda naomba tumrelease, management inamhitaji.
Kwa kweli sasa hizi napata hapo nitapata ma video call mingi sana, ma missed call.
Hapa Kenya una manager yote wa kike labda? Ama wote wako nje sasa hivi? Yaani kufikia mpaka sasa wako nje nje.
Ah, mambo ya sasa Kenya kuna scenario moja sitaki. Hapa nitarambwa. Na mimi sitaki kurambwa.
Heri urambe.
Ah ah, mimi nataka kuramba kama glucose na enjoy sana.
In the next 3 weeks tutarajie kazi nyingine tena.
Yes, ndio kama ambavyo Liquid sasa iko almost 2 weeks, so tumebakisha wiki moja ya mwisho kufinalize video next. So mi nitawaahidi wa Kenya kwamba nitawaletea mziki juu ya mziki, na ningependa kushukuru the entire team of The Future Records and my brother, my partner, the V producer. Thank you so much bro for holding me. Imekuwa tough sana for the last 2 years, lakini sasa nimeanza kuona mwangaza tena. Nashukuru sana. Wakenya waendelee kutusupport na watushike mkono kabisa. Mziki wa Kenya unakuwa mkubwa day by day na tutafika tu inshallah pamoja.
Tuko mbele pamoja.